Inawezekana kuna baadhi ya mastaa kike ambao umewahi kuwashuhudia mionekano yao ikibadilika kinoma noma baada ya kupata mtoto au ule wakati ambao wanakuwa na ujauzito. Ni kitu ambacho kinatokea kwa wanawake wengi pia. Kuna mionekano ambayo inakuja hata unakuwa uelewi huo muonekano umetokea wapi. Yaani kama mtu alikuwa hajakuona kwa muda mrefu, akija kukuona kwa wakati huo anaweza asikutambue. So leo nitakuletea hii listi kwa hawa mastaa kike ambao kweli ilikuwa tofauti kidogo. Wao walizidi kuwa warembo baada ya kupata mtoto hata kipindi ambacho walikuwa na ujauzito. Sasa sifahamu hii waga inatokana na nini? Ni mwili wa mtu au inakuja kuja vipi? Inawezekana tukapata wataalamu wa afya hapo wakatuambia kwenye comment ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wabadilike kimuonekano. So bila kupoteza muda, hapa tutaanza kumtazama mpenzi wa Marioo, mke ajaye, kwa level ambayo amefikia sasa hivi mahusiano yao, naweza nikasema kwamba wanasubiria ndoa tu. So kwa upande wa Paula, yeye alipata bahati ya kumpata mtoto na sasa hivi bila shaka atakuwa ametimiza mwaka mmoja. Anaitwa Amara kama ambaye umemuona hapa, huyu anaitwa Amara, ni mtoto mzuri sana ambaye amempata pamoja na Marioo. So kwa upande wa Paula, wengi waliamini kwamba Paula atakuwa na muonekano wa umama kabisa ule baada ya kupata mtoto kutokana na mwili wake, lifestyle yake ambayo alikuwa nayo kwa muda wote, lakini imekuwa tofauti kidogo. Unajua Paula anakuwa sasa hivi, so wengi pia mindset zao waliziweka huko, lakini Paula kazidi kuwa mrembo, yani ukimuona sasa hivi kawa mzuri kinoma noma. Yani unaweza kusema kwamba hana mtoto, labda inawezekana kwa sababu Paula anafanya biashara ya skincare ndio maana anazidi kuwa mrembo. Unaweza ukasema labda ni filter hapa, picha zimetumika. Hata ukikutana naye hivi unaweza ukaona bado ana ule urembo ambao alikuwa nao kwa mara ya kwanza, yani bado anaonekana mtoto, bado anaonekana kwenye situation nzuri kabisa. So ni miongoni mwa mastaa kike ambao wamebarikiwa sana, wamepata bahati ya kuendelea kuwa warembo hata baada ya kupata mtoto. So nadhani Paula ndio ambaye tumeanza kumtazama hapa, na kwa maelezo yake inatosha kwa namna ambavyo tumemwangalia. So baada ya kumcheki Paula, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Na hapa tunaenda kumcheki Elizabeth Michael Lulu. Kwa upande wa Lulu, najua imekuwa tofauti kidogo. Najua Lulu bwana ana watoto wawili. Ana yule mtoto wa kiume na yule wa kike ambaye amewapata kwa muda mfupi, yani wote hawajapishana sana. Ni kitu ambacho wengi pia kiliwashangaza. Lakini sasa Lulu ndo kazidi kuwa mrembo, yani kaendelea kuwa mrembo kinoma noma. Na Lulu unajua ni wa kitambo, kaanza kuigiza toka kipindi ambacho Kanumba alikuwepo mpaka leo hii. Nadhani atakuwa amefika kwenye miaka 30 huko Lulu, kama atakuwa sikosei. Nadhani atakuwa amefika kwenye hizo age. So Lulu umri wake umeenda, lakini ukimwangalia, yani ukipita kwenye peji zake unaweza kuona kwamba Lulu anaonekana mrembo, anaonekana kijana. Ukimwangalia unaweza kusema ni binti fulani hivi ambaye bado yupo kwenye umri wa miaka 20, kumbe kashaingia kwenye level ya umama kabisa sasa hivi. Na waga anasema pia inawezekana akapata mtoto wa tatu, anatamani pia hicho kitu kitokee. Niliona mara kadhaa akiwa anamwandikia Majizo kama utani, lakini ndio uhalisia kwa sababu Lulu anasema sio shida zake, au sio? So Lulu tunasema ni miongoni mwa wale mastaa wa kike wachache ambao wamepata bahati ya kuwa na muonekano mzuri mno baada ya kuzaa, na yeye tena sio kuzaa, amezaa watoto wawili, yani sio poa bwana, unajua apewe maua yake, au sio? So Lulu tumemtazama kwenye hii list, tuangalie mpaka nafasi inayofuata bila kupoteza time. Hapa tunaenda kumcheki Nandy. Nandy bwana, unaweza kusema kwamba akijatokea kitu chochote, unajua Nandy ndo amezidi kuwa mrembo, yani ndio amezidi kuwa mrembo kinoma noma. Labda kwa sababu unajua nimemtaja Lulu, nimemtaja Nandy na Paula, nadhani hawa wote wana deal na skincare zile. So inawezekana ndo kitu ambacho kikawa kinawabeba labda, kwa sababu sio kawaida. Tumeshuhudia mfano mfupi, tulimuona msanii wa hip hop Rosa Ree baada ya kupata mtoto au wakati ambao alikuwa na ujauzito, kuna namna alikuwa pua yake ilikuwa sio poa, ilikuwa noma sana. Lakini ukimwangalia Nandy yuko vizuri kabisa. Sasa Nandy mtoto wake anaitwa Naya au Kenaya. Sasa hivi anahisi atakuwa na miaka 3 imetimia. Ni mtoto ambaye amempata na Billnass, akiwa na Billnass, na huyu yupo kwenye ndoa sasa hivi Nandy. So labda matunzo na ule furaha ya familia ndio vitu ambavyo vinamfanya aendelee kuwa mrembo. Ukimwangalia Nandy unaweza kusema kwamba hakuna kitu chochote ambacho kimetokea, bado anazidi kuonekana mrembo kinoma noma. Nataka nikuonyeshe picha nzuri hapa, nikuonyeshe. Na huyu ndio mtoto wake anaitwa Naya, Na sikukosea, ni kweli ametimiza miaka 3 sasa hivi, kama ambavyo unamuona yuko na afya, yuko na nuru, na mamake pia bado yupo kwenye muonekano mzuri. Kuna mama waga analalamika anasema kwamba huyo mtoto kazaliwa kaniachia muonekano ambao mimi mwenyewe siuelewi, lakini Nandy kama unavyomuona bado yuko vizuri sana. So inawezekana pia matunzo yanachangia ya skin care na vitu vingine pia. So Nandy amezidi kuonekana mrembo baada ya kupata mtoto. Nadhani umeenjoy hapo kumweka Nandy kwenye listi. Baada ya kumtazama Nandy, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama Gigy Money pia. Gigy Money, mtoto wake sasa hivi atakuwa na umri mkubwa kidogo, amekuwa tofauti na hawa wengine, lakini nitazungumza tu baada ya kupata mtoto Gigy Money alikuwa vipi. Unajua Gigy bana, yani naweza kusema kitu ambacho kimebadilika kwake ni mwili tu, lakini mpaka sasa bado yupo kwenye level ile ile, anaendelea kuonekana mrembo, anaendelea kuonekana mdogo. Yani unajua Gigy kaanza kitambo, toka kipindi kile ameanza kufanya vixen nini, kuwa kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa kibonge mpaka sasa hivi bado anaonekana kwenye level ile ile. Mtoto wake anaitwa Myra Mane. Huyu mtoto amempata na mtangazaji wa Clouds anaitwa Mo J, na kama ambavyo unaona mtoto wake amekuwa mkubwa sana, lakini yeye mwenyewe bado yupo katika situation nzuri, bado ni mrembo, bado anaonekana vizuri kabisa. So Gigy alipata hiyo bahati ya kupata mtoto na kuendelea kuonekana mrembo. Ni bahati ambayo huwaga wanaipata wachache sana. Yaani ukishapata mtoto labda itakuchukua muda mrefu mpaka kuja kurudi katika hali yako ya kawaida. So Gigy tunampa maua yake, na yeye alizidi kuwa mrembo na mpaka sasa hivi anaendelea kuonekana mrembo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumcheki Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel hajapishana sana namzungumzia Elizabeth Michael Lulu, hawajapishana sana kabisa kwa sababu wamepata watoto kwa muda mfupi. Aunt kapata watoto wawili kwa muda mfupi na Elizabeth pia kapata watoto kwa muda mfupi sana. So unaweza kuona namna ambavyo vitu vimekaa, vitu vimekuwa bomba kabisa kwa Aunt Ezekiel. Bado anaonekana ni mrembo japokuwa umri umeenda. Aunt ni mkubwa kweli kweli, level ya kina Kajala huko akina Wolper, lakini bado ameendelea kuonekana mrembo kama ambavyo unamuona, na inawezekana pia kwa sababu na yeye ana deal na issue za skin care, ndio maana anaendelea kuonekana mzuri, mama wa Morua, au sio? So Aunt Ezekiel pia ameingia kwenye list yetu, amepata mtoto lakini bado mwili wake umekuwa fresh, na sio amepata, huyu amewapata, si ndio? So baada ya kumtazama Aunt, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Nadhani Wolper na yeye pia alikuwa fresh baada ya kupata watoto, muonekano wake ulibaki katika level ile ile, nadhani kwa sababu huyu ni mrembo sana na ndio maana bado alikuwa katika situation nzuri kabisa. So Wolper naweza nikasema na yeye kwenye hii list anaweza kashika nafasi tatu za juu kwa sababu muonekano wake ulibaki pale pale. Na tuangalie mpaka nafasi ya mwisho ambayo anatumalizia hii list ni Priscilla, mke wa Jux. Yeye kama ambavyo tuliona hajabadilika kabisa, yani sura yake ilikuwa katika muonekano ule ule hata kama amepata mtoto hivi juzi juzi tu baada ya kujifungua, mwili wake umebaki pale pale, sura yake ilibaki pale pale. Unaweza kuona hata ambapo alikuwa na ujauzito bado alikuwa na muonekano ule ule wa sura yake ambayo tumeizoea. So Priscilla ndo ambaye anatumalizia list yetu siku ya leo. Tumewatazama mastaa wengi hapo, ambaye amekuvutia zaidi ni comment kwenye sehemu comment, nikumbushe kusubscribe, turn on notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.